Kaa miguuni pake Yesu. Mpe Yesu sadaka makofi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda miujiza na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Maamuzi yako ni faida yako. Maamuzi yako ndiyo faida yako, nasema Bwana majeshi. Maamuzi yako, kile utaamua utapata faida. Bwana apewe sifa. Watu wengi kwa sababu ya kutoamua bado wako mahali pale pale, inaitwanga comforting zone. Comfort zone. Yaani mtu ako pale maana hajaamua. Kuamua ni kitu cha muhimu sana, kitu cha muhimu sana. It gives you a lot of grace. Lakini usipoamua, hata ile ndoa uko naye, usipoamua sitoki hapa, nitaishi hapa, then neema ya uponyaji haitapatikana. Maana anayefanya neema na uzuri uonekane ni maamuzi ya mtu. Nimeamua nitaacha hasira, utapata neema kushinda hasira. Nimeamua, nimekataa, sitaishi na wivu, utapata neema ya kuishi bila wivu. Nimeamua nitakuwa namtolea Mungu kwa njia isiyo kawaida, utapata neema kutolea Mungu kwa njia isiyo kawaida. Kila kitu ni maamuzi. Pasipo maamuzi, you are going nowhere. Hata wakati mtu anaamua kuokoka ni maamuzi amefanya. Ndio maana hata nikita mtu mwambie Mungu anasema upeane maisha yako kwa Yesu, atakwambia niombe tu Mungu anisaidie moyo wangu ulainike. Maana hajaamua, hana maamuzi. Hata mtu hawezi okoka cha nguvu, lazima aamue. Ndio maana bado kuna watu wanaenda jehanamu na kuna wanaenda mbinguni, maana maamuzi ni ya mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usipoamua kile Mungu anataka, hakuna mahali unaenda. Utakaa kwa matope, utakaa kwa shida, utakaa kwa mahangaiko. Ni lazima uamue. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu nisome kitabu cha Luka, Luka 15. Nitasoma kuanzia mstari wa 12. Hii najua mnajua, kwa hivyo nitakuwa narukaruka vipengele kadha wa kadha. Ama Mungu akituwezesha kuisoma yote tutaisoma. Amen. Inasema hivi: Wacha nianzie 11 ndio upate fahamu. Akasema kulikuwa na mtu alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akaambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia." Akamgawanyia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko maisha yake ya uasherati. Kuna maamuzi ya kwanza mtu anaweza fanya ikamleta shidani. Huyu aliamua anataka agawiwe sehemu ya baba yake aende zake, na baba yake hakumkatalia maamuzi yake, alikubaliana na maamuzi yako. Ndio maana kuna watu wameamua kwenda jehanamu na Mungu hajakataa, ataruhusu tu uende. Kuna watu wameamua nitaenda mbinguni na Mungu hajakataa, atakusaidia ufike. Huyu aliamua apewe haki yake na baba yake, aende ajibonde, aende akule raha, afanye usharati, afanye maovu, na Mungu alimruhusu. Kile unachoamua ndicho utasaidika. Bwana apewe sifa. Na kuna watu wameamua nitakaa na hasira, itaendelea kukaa. Kuna watu wameamua itaendelea kukaa na wivu, itaendelea kukaa. Kuna watu wameamua huyu mtu sitamsamehe, utashindwa kumsamehe. Kuna watu wameamua sitafanya hivi, itaendelea kuwa hivyo. Lakini wakati utaamua kwa haki, pia Mungu naye atakuamulia kwa haki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitaruka mstari wa, ama wacha niendelee hivyo ndio upate. Na baada 14 anasema alipokuwa amekwisha kutumia vyote na njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji wa mji wa nchi ile, naye akapeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Ikawa akitamani kushibishwa kwa maganda ya vyakula ilivyokuwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, that is my point. Alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanayekula na kusaza, nami hapa na kufa na njaa. Nitaondoka. Maamuzi haya makubwa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye mmoja wa watumwa wako. Haya ni mawazo anawaza huyu mtoto alipoamua. Mtu aliyeamua, kuna mawazo yanayotembea kwa akili yake. Nimeamua lazima hasira ishe. Nimeamua lazima nitii bwana yangu. Nimeamua lazima nipende mke wangu. Nimeamua ni lazima nifanikiwe. Nimeamua lazima nisamehe. Nimeamua lazima nitaka hivi. Nimeamua. Akawaza moyoni mwake. Biblia inasema akaondoka. Baada ya kuamua na kuwaza, akaondoka kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Watu waliamua, Mungu waona hata kabla hajafika. Maamuzi yako katika matoleo Mungu atayaona na atakusaidia. Maamuzi yako katika kuacha dhambi Mungu atayaona na atakusaidia. Maamuzi yoyote utakayefanya, Mungu ako tayari kukusaidia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema Bwana baba yake akamwona mbali, na Biblia inasema akamwonea huruma. Huruma za Mungu huja kwa walioamua. Neema ya Mungu huja kwa walioamua. Kile umeamua, hiyo ni ndoa, hiyo ni maisha, taolewa kwa harusi, sitafanya dhambi, ni mpaka nifanye hivi, nitakuwa hivi.
Sitakosea Mungu, sitawaibisha Mungu, sitaifanya Mungu atukano. Maamuzi haya utakayeamua, nitakwambia Mungu atakurumia na atakusaidia. Msaada wa Mungu hauji hivi hivi, ni maamuzi. Hata sasa utaamua, utasema hakuna siku pepo atakuwa na nguvu kuniliko, mimi nina Mungu. Hapana. Na unaamua maamuzi haya, Mungu atakupa neema ya ajabu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama haujaamua kutoka kwa maskini, utaendelea kukaa. Huyu mwana alikuwa anakula chakula na njaa cha shida, na ana baba, ana Mungu, na anaishi chakula, anakula chakula cha shida. Lakini siku la ile zingatia. Lakini kwani hawa watu waliofanikiwa wako na nini? Hawa watu wanaoomba na wanafanikiwa wako na nini? Si ni Mungu anayewasaidia? Nitasimama vile wengine wanavyosimama, nitakaa vile neno linavyosema, na najua ninaenda kufanikiwa. Pasipo maamuzi hakuna mahali unaenda. Siku moja nilikaa chini nikajiuliza, hii kutoa 200 inafanyanga kazi gani kwa Mungu? Kaambia Mungu, nataka nikutoleenge 500, angalau kazi yako ifanyike. Maamuzi niliamua, niliona Mungu akinifanyia. Nikafika mahali nikamwambia Mungu, na hii 500 inakufanyia kazi gani? Nataka nikutoleenge 1000. Yale maamuzi haijawahi vunjwa, nikaona Mungu ameenda kunitendea. Nikamwambia Mungu, sasa sitaki kutoa 1000, nataka kutoa 2000 na kuendelea. Hayo maamuzi nashukuru Mungu maana huwa anayafanya kila wakati. Yaani wakati unaamua jambo kwa ajili ya Mungu, Mungu anawekanga mkono. Nimechoka Mungu kukupeanga shilingi 50. Hapana, na we ni tajiri. Shilingi 50 inafanya nini kwa nyumba yako? Ni nini itakachofanya? Ni kweli hata kama itasaidia mali, lakini hii 50 Mungu itafanya nini? Na unaamua. Nataka nikwambie, mkono wa rehema wa Mungu utakuja juu yako na utaona umetoka mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Si wanayelalamika, si wanayenungunika. Najua kuna watu wanaochoka na anaanza kulalamika na kunungunika, hana maamuzi. Huyu kijana alipochoka aliamua, akasema nitaondoka, alafu nikienda nitamwambia babangu hivi, sistahili kuitwa mwanao. Tumejifundisha mambo ya mawazo. Huyu kijana anawaza. Kabla hajaondoka akasema nikienda kwa baba, kile kitu cha mwambia cha kwanza, maana niliasi nikachukua mali nikaenda, sasa hata nikirudi yangu nilikula, nitatoa ingine wapi? Akasema nikienda nitamwambia sistahili unyenyekevu kuitwa mtoto wako, unifanye mtumwa. Mawazo. Kabla mtu hajaondoka kufanya vitu, huzingatia katika mawazo yake. Na hii inayefanya inamtukuzanga Mungu kweli? Hapana, nitaondoka. Hii hasira na kuanga nayo inamtukuzanga Mungu kweli? Hapana, nitaondoka. Hii kukasirikia watu na kugombana kwa nyumba kila mara gombana, hii inafanyanga Mungu, hii inafanyanga Mungu kitu? Hapana, nitaondoka. Hapo ndipo watu hupata msaada. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa na hasira, na nilipookoka Mungu akaniondolea hasira. Niliamua neno moja ndani ya moyo wangu na nikajijazia, nitapenda watu wote. Hiyo ndio uamuzi nilifanya. Nikajiambia moyoni, Mungu anasema Mungu ni pendo, aliupenda ulimwengu, nitapenda watu wote. Na ndio maana mpaka wa leo sijawahi kuwa na nia ya kuchukia mtu, na neema ya Mungu imenitosha. Hata mtu anikosea namna gani, neema ya Bwana huwa inanitosha. Sijawahi chukia mtu wala kumdharau, maana niliamua nitapenda watu wote. Awe mbaya, au ananisema, au ananisengenya, awe hanipendi, nitampenda. Na nitasalimia watu wote, au anasikia au hatasikia, nitamsalimia. Mimi hakuna mtu hawezi salimia, hata yule aniitikangi namsalimianga. Maana maamuzi Mungu ataingilia kati akusaidia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata ukiona unashindwa kupenda bwana yako ni kwa sababu haujaamua, haujaamua.
Haujaamua, haujaamua. Ukishaamua Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ukishaamua, siwezi enda kanisani na nirudi bure. Nimekataa hiyo tabia. Lazima nikitoka kanisani nitoke na kitu. Hiyo maamuzi utafanya, hakuna siku utatoka hapa bure. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wenye ukoma wanne walisema tukikaa hapa we'll die. Tukienda nchi kwa tauni tutakufa. Basi tuendee jeshi la Washami. Wakitua, let us die because hata tukikaa hapa we will die. So maamuzi yaliwaokoa. Hawakukufa. Hawakukufa. Yaani walipoondoka kwa maamuzi yao, Mungu aliweka vishindo kwa miguu yao vya farasi. Washami walikimbia. Washami wanakimbizwa tu na watu wanne wa ukoma. Uamuzi wako utakimbiza devil worshiper. Uamuzi wako utakimbiza umasikini. Uamuzi wako utaharibu vitu vingi. Uamuzi wako utafanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu ili afanikiwe aliamua lazima niwakufie hawa watu, no matter what. Na ndio maana aliamua. Na ndio maana hakulaani mtu pale msalabani. Maana alisema ni lazima niwafilie hawa watu. Sina option nyingine, sina choice nyingine, nimeamua. Hakuna watu hawana roho ya upendo. Sote tuna roho ya upendo, lakini kinachosumbua ni maamuzi. Ni maamuzi. Niambie, siku moja bibi yangu ni mtu wale wa taratibu. Kupanga vitu vinapangwa. Na mimi akili yangu inakimbianga mbio sana. Lakini nashukuru Mungu siku hizi alinyamazisha. Naona watu wanataka kitu kila, yaani mama akifanya kitu anataka kitu ya kama moto. Sasa kitu kilikuwa kinanikula akili sana. Sasa fanya pole pole, pole pole. Mpaka mawazo inakimbia. Lakini siku moja nikasema nimeamua sitamlaumu. Hii ndivyo alivyo. Nimeamua sitamkosoa. Hivi ndivyo maisha yake yako, sitambadilisha. Ni wao watu wa kujua kupanga vitu zao kwa utaratibu na ananga acha kukimbizwa. Nakumbuka siku moja nitaka nione kama anaanza kimbia mbio, alisema utanichanganya. Nikajua hapa nilifika. Sasa hapa niamue. Hey. Bwana apewe sifa. Na tangu nilipoamua sionange makosa bibi yangu. Sionange. Na nafanya ni ile ile tu taratibu na hakuna haraka. Lakini akili yangu inakimbiaga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nakupa siri, ni maamuzi tu, maamuzi. Hata kama bwanako ni mlevi, ukiamua kumpenda, pendo litaingia. Maana Mungu atakupa hiyo. Uamuzi tu, uamuzi. Nimeamua nitakaa vile Mungu anataka. Nimeamua nitaishi na furaha. Sitawahi kasirika. Hayo maamuzi, God will give you power. Asifiwe Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Wazee, Bwana apewe sifa. Hata kama mama na hali zake. Najua kuna mama unamwambia Mungu anakubariki, anacheka. Unachekea nini? Sina cheka kile unaongea. Atatubariki na hatuna hata stove. Wala wazee mnakuanga na wamama hiyo type. Mpende vile alivyo. Maana wakati utaingiza chuki umeleta uharibifu. Just love him. Just love him. Usizuie baraka zako. Just love him. Nasema love and conditional love. Unaamua kijana kupenda mama yako hata kama anakuanga na kelele msomo. Unasikia ile msomo? Umetoka wapi? Hii miguu yako hii utafunga. Umelala na wanaume wangapi? Yaani unaangukiwa ni kama nyundo. Lakini unasema ndani ya moyo, she is my mom.
How love him or her. Bwana apewe sifa. Haleluya. Upendo ni hali ya maamuzi. Unajua kama hujaamua utaendelea kutonga bibi yako makosa na bwana yako makosa. Angalia, angalia, angalia. Yaani unakuwa kama Mungu, kama Mungu kadogo. Angalia sasa inafanya nini? Ninamwambia shikana na imani, kazi yake ni kurukaruka tu. Hata ni mtu hata amini, hata ni mtu hata jielewi, hata ni mtu amua. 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 Kila kitu unachoamua unapata msaada. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huyu akazingatia moyoni mwake na akaamua enough is, sikuli na nguruwe tena. Leo nataka nikuambie kuna watu hapa hamtakula na nguruwe tena. Haleluya. Haleluya. Yale maamuzi unaenda kuamua leo, utapata ukombozi wa haki, utapata ukombozi wa kweli na maisha yako yatakuwa sawa. Amua, nimeamua kuokoka. Najua kuna watu bado hamjaamua. Bado unayumbaga yumbaga. Bado unayumbaga. Yaani haujaamua, nimeamua, nimeokoka. Sitarudi nyuma tena. Hiyo kuamua hiyo itakusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Uamuzi. Acha kusema bibi yangu ni mtu wa kunikwaza, haujaamua kumpenda. That is the problem. Bibi yangu anakuanga na mambo mengi, bwana yangu anakuanga na maneno mengi. Ni kimdomo kimdomo, kila mara kudunga dunga tu na maneno. Hii yanakumiza. Haujaamua kumpenda. Jirani yangu siwezi msalimia, haujaamua kumpenda. Love is powerful. Wakati unaamua vitu, wakati unaamua mimi sitakuwa na woga tena, kanasema sitawahi kuwa na woga tena, woga nimeacha. The power ina rest upon you. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Acha nitumie mfano yangu, mtasaidika. Amen. Bwana apewe sifa. Kwetu sijaona mama akiagi baba yangu, sijaona. Na watu wengine hapa mmetoka nyumbani kwenu, mmekuja na tabia za nyumbani kwa nyumba ya Mungu. Yaani vile mama yako alikuwa, wewe ni photocopy. Wewe si photocopy ya Yesu. Yaani vile mama yako alikuwa, hata akiambiwa darling nakupenda, nasema hiyo ilipita na wakati. Yaani ndio, yaani mama yako hakujua what is love. Ni kurudishiana mdomo na babake. Ukija kwa Mungu unaamua kubadilika. Mimi niliamua kubadilika. Sijai sikia mali babangu akisema mpendane muwe mnaagiana, ha? Lakini niliposoma kuna hagi takatifu, busu takatifu. Niamua kuhagi watu. Lakini angalia hata bwana yako anakushindaga kuhagi. Bwana yako tu. Hata mtu ambali, bwana yako, bibi yako, huwezi mwagi. Ni nini? Haujaamua. Ukiamua tu unamfikia. Asiwezi. Asiwezi. Ukiamua hapa kutakuwa na kelele kwa hii nyumba, nataka nikwambie itaisha. God will release the resource, the grace. Kuna watu hapa ndani ya mioyo, yaani unasikianga fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini kila mara unajifungaga, fanya hivi, unasikia tu kiugumu, kiugumu. Mungu anakuambia tu sukae hivi, sufanyangi hivi. Yaani unasikia kuna kaugumu ndani, maana haujaamua. Na hiyo kitu hiyo Mungu amekuwa akiongea muda mrefu sana. Ungelifanya ungelikuwa umetoboa kitambo. Lakini kwa sababu unajishikilia, sema, Sasa nitafikiria waje, mtu ataniona aje, mtu ataniona atanidharau. Yaani unajaza tu unajiwekea mipango yako mpaka unakuwa mgumu kama jiwe. Amua leo kile Mungu anataka uamue ufanye. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ukiamua nataka kuomba masaa 4 per day, God will give you sufficient grace. Mungu atakupa. Ni maamuzi. Wewe maombi yako 30 minutes imeisha. Una uamuzi. Una. Hata uamue tu leo naenda kanisani, nataka kuomba 4 good hours. Haujaamua. That's why bado maombi yako ni ya kijiko cha chai. Hata hujafika kijiko cha ugali. Maamuzi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Yesu. Maamuzi ni kitu cha muhimu sana kwa jambo lolote. Nimeamua kila neno pasta ataongea nitalifanya. Isipokuwa tu dhambi peke yake. Hatuwezi amua kufanya uovu. Tunaamua kutenda haki. Nimeamua nitakuwa natoa kifunguo cha P, cha jenzi, cha rent. Nimeamua. The grace of God will be there for you. Na hakuna siku utakikosa. Lakini kama haujafanya maamuzi, God will never deliver. Kitu kinachofanya watu wasaidike ni maamuzi kwanza. Nimeamua nitaokoka, mtu anaokoka. Nimeamua nitawacha dhambi, mtu anawacha dhambi. Kuna watu hawajaokoka na waliamua hawatafanya usharati. Kweli ama uongo? Na hawajaifanya. Mungu amewapa neema. Lakini unapata mtu aliokoka anasema mwili inalemeanga. Inakulemeanga ukiwa wapi? Haujafanya maamuzi. Ndio maana mwili inakusumbua. Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Nimeamua sitawahi ongea uongo. God will give you grace. Najua siku hizi tuna watu wengi wanaongea uongo sana. Kwanza na simu, si ndio? Uko wapi? Niko hapa hapa tu. Hapa. Hapa wapi? Nyuma hapo nyuma. Na mtu ako mbali. Alafu unajipa stress bure ya kukimbia ovyo ovyo kama mtu huna akili. Maana unajipunish mwenyewe. Niko hapa. Si inabidi ukimbie mbio uonyeshe ulikuwa hapa. Yeah. Sasa unajiumiza tu mwenyewe. Unajibebesha mzigo ambao hakuna. So useme nipe dakika 20 nitakuwa hapa. Nipe 15 minutes nitakuwa hapa. Amua au utaongea uongo. Amua. Amua. Bwana apewe sifa. Hallelujah. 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 The grace of God is sufficient kwa wale walieamua. Ukiamua nataka ukombozi wa kweli leo utaupata. God is always ready. Nataka kuna watu nataka hapa muamue. Nataka uamue. Hata kuna watu hapa mnakuja kanisa haujaamua. This is my church. Haujaamua. You are in danger. Haujaamua. Hata vitu vikitokea akili yako inakimbiaga. Nitoke ama nikae. Sasa majaribu inakufanya utoke kwa Mungu. Na ukipita kina Petero, utamkwa na wazimu. Maamuzi. Najua nataka niwaambie, pasipo maamuzi pia unatayarisha maisha yako. Kama wale hujaamua hapa ni kwenu, lazima shetani apigane na wewe utoke. Maana anajua ukikaa hapo utasaidika. Kwa hivyo unampa shetani allowance. Muulize alikuwa wapi?
Asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Maamuzi. Maamuzi utakayofanya ni faida yako. Nimeamua nitatii mama yangu, ni faida yako. Sio kusema anakuanga na kelele mingi, ananiongelesha kama nipende. Nimeamua nitampenda. Mungu atakupa neema mpaka ushangae. Mpaka nakuulizanga, na mama yako ni mkali, unawezanga je kumhandle? Mimi ni neema ya Mungu. Mimi mamangu ni mkali, lakini sijajibishana naye. Hata alikuwa ananiambia watu, napenda Simon, maana aniongeleshange vibaya. Maana nilikuwa nimeamua kumpenda vile. Sasa utafanya? Mtu anakuamkia asubuhi na maneno, utafanya? Kabla hujalala anakupa kikombe ya chai ya maneno, utafanya? Utafanya? Sina kuishi mpenda. Sasa ndio unakaa naye, utajificha wapi? Sina mtu kuishi naye upate amani. Yeah. Wewe unaishi naye. Lakini kama hautokubali, wewe unaangalia tu udhaifu wa mtu na unaendelea kumkasirikia, utaendelea kumchukia. Utafungua mianya ya uharibifu. Penda mtu, ndio akikutukana hautaumia, ndio akikudharau hautaumia. Lakini mtu ambaye hujaamua kupenda, akikudunga kidole hivi, atajua wewe ni nani. Atajua wewe ni nani. Maybe utakataa utamkasirikia, ama kama na bwana wako utakuwa unamuitika. Alikuwa anasema, Umeniwekea maji. Chakula imeiva. Hiyo ndio sauti. Maana sasa huyu mtu mpendi na ameshakukosea. Chakula imeiva. Kuna watu mnafanyanga hivyo. Uliza mwenzako. Mwambie mwenzako. We wamama angalianeni. Hata kama uko na mwanamume hapo mwambie. Mwambie hiyo ni kazi ya pepo. Kuna watu hapa kadha wa kadha mnafanyanga hivyo. Sasa kama Na wakati alikuwa anakupigianga simu huko anafanya. Kwanza ulikuwa una make sure umemwongelesha vizuri mpaka asikie uko karibu na yeye. Hata wazee. Hiyo lugha ni ya mashetani. Ama unaitwa na mtu unafanya hivyo. Hiyo lugha ni ya bubu. Uliza mwenzako, wewe ni bubu hapa? Uamuzi. Uamuzi. Hakuna kitu utaamua na Mungu akunyime msaada. Ukiona vinavyokaa ni kutoamua. Kuna watu hawajaamua hata kutoa fungu la kumi kwa ukamilifu. Kuna watu hapa hawajaamua, na ni watu karibu sita. Sita. Hawajaamua. Na ndio maana umefanya maisha yako imekuwa ya kujivuta kila wakati. Hujaamua. In everything I get, nitatoa fungu la kumi. Haujaamua. Mimi siwezi ibia Mungu. Na niliamua. Na hata nikiwa nilikuwa nafanya kazi ya askari, niliamua. Hata mama yako anaona fungu la kumi. Hako analiona. Ninaingia kwa ATM, churrrr, tunamaliziana na Mungu hapo. Nilikuwa mifuko ya koti zile zinakuanga ndogo, na kaikunja kama karatasi, naingiza fungu la kumi. Mshahara na pesa. Hiyo ndio naenda na kwa nyumba mamu, mshahara ndio hii. Lakini fungu la kumi hakuna. Na nikitoka huko bahasha ilikuwanga kwa nyumba. Naingia tu direct kabla sijampea, tujaongea kwa bahasha, kwa koti. Kuna koti nilikuwanga sivangi, ilikuwa imechakaa kiasi. Unajua wakati uko na shida hata kitu kichakaa huwezi tupa, si ni kweli?
Kinakaa hapo ni chako. Unaona kinakusaidia na kitu fulani. Yaani kinakaa ni kama post bank. Wakati ulikuwa natoka huko ndio mama alikusanya zote akapatiana mali mali. Sasa nilikuwa nawekanga hapo. Ikifika Jumapili akili yangu iko hapo kwa hiyo koti. Napanda kwa kitanda naichomoa. Naweka kwa koti ile, naenda naye, tunaenda kanisani. Ikifika napeana fungu la 10. Na nasikia so excited. Unapotoa fungu la 10 don't feel excited. Maana hujaamua kumtolea Mungu. Sasa unatwanga ni kama umenyang'anywa, ni kama there's something precious imetolewa kwako, and it is precious. Ni faida yako. Unaona ni kama umenyang'anywa. Umenyang'anywa na nani? Ndio maana unaona hakuna mabadiliko. Unafaa kutoa fungu la 10 na furaha. You are so excited. You are happy. Lakini utapata furaha hapo kama hujaamua? Hakuna. Utapata. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Asifiwe Yesu Mwokozi. Asifiwe Yesu. Wamama, haleluya. Wamama waliolewa, haleluya. Naona umejaribu siku hizi uso inaanza kuwa mzuri. Unajua kutaka kujua mama uko na shida, mkunjo kwa uso. Wamama wakiwa na shida, mkunjo kwa uso. Mama tu unafikiria yeye ni askari. Tena si huyo wa kutembea mtaani, askari jeshi. Unajua askari jeshi kila mara uso ni stress. Kunja uso maana analinda mtu mwizi, mkora, jambazi. Sasa kuna raha. Anapokutembeza ndio sasa sema nilikuwa nakusema wewe ni mfungwa, mtumwa. Sasa kuna mama wanakanga kama askari jela. Kunja uso kabisa. Hata kuna wazee pia wako na hiyo tabia. Unakunja uso. Sasa unakunjia uso. Unaikunjia nani? Si uone raha. Amua uishi na raha. Mwaipaji alisema raha jipe mwenyewe. Watu wengine wanangojanga wapewe raha na bibi. Utaingoja. Utaiona. Watu wengine wanangojanga wapewe raha na mzee. Nataka nikuambie ni ndoto unaota. Ni ndoto. Ni ndoto. Sasa hata wengine wafikirianga mamangu ana stress. Siku ile nitaolewa is stress station. Nataka nikwambie umepotea. Tena uko karibu kuingia kwa shimo. Na nakwambia watu wanakimbilia raha ni ndoa. Huko ni kazi. Unaenda kufulia mzee nguo. Unaamka saa 11 unamtayarisha aende kazi. Unampikia chai. Unanyorosha nguo pasi. Anakubebesha mimba miezi 9. Sura yako inaharibika. Ulikuwa unaitwa baby, unaweza kuitwa mama mtarajiwa. Siku ya kuzaa unaona kifo na macho kwa sababu ya mtu. Alafu unasema ati nitakimbia stress. Unazikimbia wapi? Hakuna stress. Stress ni maisha ya mtu aliyejiamulia. Nataka niwaambie wale mnatafutanga wengine sasa wanalilia kutoka kwa ndoa. Oh, nataka kuingia. Waulize wale wameolewa hapa hapa hapa. Waulize. Atakwambia we, acha nikwambie, ni neema tu ya Bwana inanisustain. Lakini nataka nikuambie ni maamuzi. Kuishi na amani ni maamuzi. Kuishi na furaha ni maamuzi. Na ukiamua, Mungu anadeliver. Mungu anadeliver. Unajipata tu una raha. Lakini ukiamua nataka kuwazanga shida zangu, stress zangu, mambo yangu. Hata leo ukiamua sitawaza mawazo ya kibinadamu, ni hivyo. Bwana apewe sifa.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya. Ni nani anataka kuamua? Ha? Ni nani anataka kuamua leo? Amen. Asifiwe Yesu. Bwana apewe sifa. Mimi nikiendaga nyumbani, zingine naanda napatanga mama akiwa kwa shamba, akiniona nafanyanga hivi. Alafu ananiuliza, ni wewe? Jembe inawekwa chini. Maana niliamua kumpenda. Najua hii mambo ya kutuana tuana makosa kila mara. Oh, mzee anachelewanga. Oh, anafanyanga hivi. Oh, kwa mtandao akona tua mama. Oh, anaongeaga na watu, mimi aongeage na mimi. Oh, yani una malalamiko ya moyo wako ya mkutano. Sijui na chifu wako ni nani. Ulize mwenzako, ukijiita mkutano sababu chifu wako anakuanga nani? Ni pepo. Eh? Yesu. Ukijiita mkutano, chifu wako anakuanga ni nani? Na ni nani ataenda kumshika huyo mtu ambao unajitia mkutano? Polisi wako ni nani? Muulize mwenzako, polisi wako ni nani? Haziwezi. Hii mambo ya kujiita ka mkutano yako na bibi yako na bwana yako, wachana naye. Yaani uko peke yako lakini tayari umeita bibi yako. Na uko peke yako, hata yajue kama umemuita mkutano. Hii kimutu hii. Hata sijui kwa nini nakaanga na yeye. Mtu mdomo. Hey, Mungu nisaidie. Yaani unajiita kama mkutano. Leo nataka nikwambie, wacha hiyo mkutano. Penda mtu. Penda mtu. Simkae kama watu wanataka kwa waganga. Akikupenda amekupenda. Hata mkate anakuambia nitakuendea. Yaani mtu anakupenda cha nguvu, by force, by uganga. Sema nitakuendea. Kuna watu wameolewa na uganga. Ulikataa mtu lakini uliendewa mpaka anapakwa tu mafuta na mganga, akija unaona mzungu. Na mtu mweusi kabisa. Hata upendi watu weusi. Lakini unajipata umeoa mtu mweusi mpaka unajiulizanga, na huyu mtu nilitoa wapi? Sumue kama hawa watu. Yaani mtu anasema hata kama ni kwa uganga lazima nikuoe. Yaani mtu mchawi na anaamua vitu. Vijana watu wachawi wakiamua kukua anaamuanga hata apoteze mali lakini mpaka kuue. Amalizana wewe. Naangalia na hakuna faida anapata. Lakini mtu anatoa uamuzi mpaka shetani mwenyewe anatoka kuja kumsaidia kuja kukunyonga. Na Wakristo badala waamue Mungu awasaidie, bado wanakusita sita, kusita sita, nimpende ama nisipende. Kuna hii msemo wa mama anasemanga, unajua ukipenda mzee sana atakudharau. Hii inakuanga ni ujinga ya wamama wa zamani. Ujinga ya wamama wa mwambie mwenzako ujinga ya shosho yako na ya mama ya mama yako. Ukipenda mtu atakudharau. Hata kuna wanaume wanasemanga ukipenda mwanamke sana atakukalia. Kwani wewe ni chapati? Wewe ni kiti? Uliza mwenzako, wewe ni kiti? Hata ukipenda mama sana atakukalia. Hata ukimwambia kasiri zake sana, zako sana, ataanza kukudharau. Na mbona siku ulikuwa unamwambia wewe ni I see, I see the angel, hajawahi kukudharau. Leo ndo anakuja kudharau. Hiyo ni mapepo yaliyoingia kwa kichwa chako. Acha tusifichane. Hebu shika kichwa yako. Shika kichwa yako hapa. Sema nakataa mapepo yaliyoingia kwa kichwa changu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Uamuzi, ambia mwenzako uamuzi. Alafu ondoka. Niliambia wakati nilipojifundisha hilo, niliamua kuhagi bibi yangu. Hata mara kwanza nikimwagi alikuwa ananiangalia, anashindwa huyu mtu. Hii ni nini ameanza? Sasa unajua unapoanza vitu lazima mtu ashangae na wewe nini unataka kufanya.
Ananiangalia. Namwambia sio smile, unismailie. Sasa anashangaa mtu ameanza nini? Nikaendelea. Saa zingine nilikuwa nasikia kuchoka, maana naona ni kama hapendi ile na mhagi. Maana unajua unaanza vitu ambavyo hakuna. So Mungu akaja akaniambia endelea kuhagi yeye. Sasa nikimpata kwa jiko hagi. Hata nikimpata kwa bedroom hagi. Hata nikimpata wapi hagi. Kwa barabara ndio hakuna. Maana wamama wengi wapendi kuhagiwa kwa barabara. Sema, ai, ni aibu, ni aibu, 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 aibu. Wewe ni watu wanaona, wanaona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na siku hizi nikimwagia ananismailia. Hakuna kitu kinakujanga hivi hivi. You try it, I don't try it. Do it. Sema bibi yangu hata nitaka kumhagi, hata kwanza ashughulikangi. Endelea. Kuna siku atashughulika. Haleluya. Ni maamuzi na kutolea siri yangu, lakini usiende kunisengenya. Na usisengenye bibi yangu. Kumbe alikuwa akiagiwa, alikuwa anakatanga. Anything inayotokea na ijayoonekana lazima mtu awe suspicious. Ni kweli? Yeah. Kwanza ataweza kusikiza ni nini anatafuta. Hata kama mwanadamu sasa mtu anatafuta nini? All of a sudden miaka tumekaa sijui ni 20, alafu ni haki. Utashindwa wewe, watakuuliza umekunywa bangi? Haleluya. Alafu kuuliza umekunywa bangi, unamwambia nimekunywa bangi ya Living Jesus Ministry. Inaitwa Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu. Maamuzi. Bwanangu ni mgumu kumpenda, hujaamua. Bibi yangu ni ngumu kumpenda, ni hauna maamuzi. Oh, anakuanga very slow, hauna maamuzi. Nikimwambia tuombe hatuwezi omba, hauna maamuzi. Nikimwambia tuende kanisani anisikiange, hauna maamuzi. Kuna mama hapa, hata bwana ukimkalia tu vizuri atakuja kanisani. Lakini una maamuzi yani ya kujishusha. Na unamkalia ambia mzee, unajua wewe ukienda kanisani, Yesu ataona malaika amekuja. Yaani unatoa maneno mazuri, lakini wewe unatwanga uso ukiongea na mzee. Tena umetoka church, hata uso haina unyenyekevu. Bado uko kwa nyumba. Na unatoa macho. Uko kwa nyumba. Na sina nakwambia twende kanisani wewe takanji. Hiyo nakwambia hakuna siku utamfuta. Maneno matamu. Nasema maneno matamu. Uvunja mfupa. Kwani nafikiri ni misemo. Iko kwa Biblia kitabu cha Methali. Lakini kila mara hauna maneno matamu. Hauna maana hujaamua. Hata kuambia mzee wako. Hey, nakumbuka ile siku uliokuwa unaniambia you love me. Na ile shati ulikuwa unavaanga ya white. Unajua wengine mlitongozwa na shati ya white. Na mzee ndo alikuwa nayo kaa moja tu. Nakumbuka vile ulikuwa unanipenda. Na vile siku hizi kuna mashati mengi, love imeongezeka. Unatoa maneno lakini unakuwa na tabia ya nyanya yako mshosho. Nyanya yako kichwa ngumu. Leo nimemfukuza aende. Haleluya. Haleluya. Amua. Ambie mwenzako, amua leo, amua. Sema amua Yesu, amua leo, amua. Amua, amua, amua leo, amua. Aya mwenyewe. Ndio inaimbanga hivyo. Amua leo. Amua leo. Amua. Bwana Joseph. Amua. Hii madharau unakuwa nayo ndogo ndogo. Amua, amua kupenda huyu mtu. Amua kupenda huyu mama. Amua, amua.
Mapenzi hayafichiki, ni kikohozi. Sasa yako inafichakanga, inaendaka wapi? Hii mapenzi yako inafichikanga mpaka unanyamazia bibi masaa 4. Nakwambia baby, Unajisikiaje? Sijali. Amua ndo tafute wewe mrembo. Amua. Amua. Enda, amua, enda, enda. Asiwezi. Haleluya. Asiwezi. Asiwezi Mwokozi. Kuna watu hapa mlioachana na wake ama na Bwana. Amua, enda mtafute. Kwani unaogopa nini? Kwani huyu Yesu wako ni wa Kariobangi? Hapa tunatengeneza vitu feki feki, sio original. Yesu wako ni original bwana. Toka, enda. Ambia habari ya masiku. Nzuri sana. Enda, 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 enda uanze safari mpya. Kwanza unamwambia, natafuta mtu wa kuoa. Na nimezunguka sana. Lakini nimeona tu wewe. Si namwambia nimekuja kukuchukua, umekuja kuchukua nini? Nini? Mtu alikuwa ameenda, enda oe mtu mpya. Brand new. Weka maneno matamu. Mwaga asali. Sasa uko na Yesu, unajua unaongea mpaka nashangaa, ni wewe unaongea ama ni nani? Anaona brand new Mercedes ama brand new Pajero. Labda ulikuwa pick up. Sasa wewe sasa ni Pajero. Maana umetengenezwa na nani? Amenitengeneza huyu Yesu. Unakosa na mwendea na wimbo. Amenitengeneza huyu Yesu. Alinitoa mali wengine walitaka nikae. Amenitengeneza huyu Yesu. Na unamwendea mpaka naangalia anashindwa. Hata mpaka anakuza tare nwahuruka. Ambie hey, tukuhuruka. Ni mwadhani. Ni Yesu ameingia ndani ya roho. Lakini unaenda mpaka unamuogopa, unamuogopenga nini? Wale wazee mnaogopa wamama walitorokanga. Mnaogopenga nini? Wacha kumuogopa, face him. Face. Wakati mara ya kwanza ulimuogopanga? Kwanza ulimwanza, kwanza alikuwa anakusalimia na hataki. Ulikuwa unamsalimia hivi, hebu nyosha mkono. Lakini vile nitafanya hapana kasirika. Nyosha mkono. Anapitisha hivi. Na si ndio wengine mlikuwa mnasalimia hivi? Ambia habari yako, anakufanyia hivi. Lakini kesho unafuata habari yako kwanza kesho, kwa sababu najua hata kupea mikono. Unamsalimia ukiwa hivi, habari yako. Anasema mzuri. Anaenda. Kesho unamsalimia habari yako mwanadada. Alafu tena unamwongezea, na uliumbwa. Anaenda. Kunaendelea. Kesho. Unajua mtu akikupenda tu, kubali tu. Umenipenda kweli? Kwani uonangi? Juzi nilikusalimia ukakataa. Na bado nakufuatanga tu. Kwani huwezi ona? Lakini sasa kwani usukume hayo mapenzi? Ati mtu anakushinda, anakushinda wapi? Anakushinda ukiwa wapi? Shika jembe linaitwa Yesu. Haleluya. Tembea, haleluya, na uende na maamuzi, nataka mke here. Vile uliamwanga mara kwanza na ukamleta. Sasa fuata yeye. Hata akikimbia kule anakimbia unafuata. Hata akipita wapi unafuata. Zamani ulikuwa unafuata hivyo. Mpaka akashindwa hiki kimutu. Hata wengine hapo mlitanga wazee wenu hiki kimutu. Lakini sasa uko na iko kimutu. Maana kimutu kilikuwa kimutu mpaka kikakupata. Amua. Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Unapitia shida lakini unaamua nitamfuata. Unapita mateso lakini unaamua utamfuata. Unadharauliwa lakini unaamua unapenda. Yaani unasonga mpaka finally chemichemi ya maji inatokea. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Haleluya, asifiwe Yesu. Amueni, amua nitakuja, nitakuwa nakuja kanisa saa 2, amua nitakuwa nakuja saa 1, amua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Simama na miguu yako miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea wanaonitazama, wape neema ya kuamua. Na wanapoamua, ulivyomfanyia huyu mwana mpotevu, ukamchinjia, ukamvalisha, ukampamba, naomba uwapambe na uzuri wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.